Bwana Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Unajua bwana.
Bwana Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua, ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Niongeze sauti? Ah, sawa, kuimba anajua.
Mondi.
Yep.
Mondi kuimba anajua.
Ndio, kushambulia jukwaa. Kila msanii ana ladha yake unajua. Si unajua mzee wa mauzo Mondi.
Anaimba Mondi.
Mtu wa mauzo wa kujipamba sana nini. Sio kwamba anaimba kupita wenzake, lakini useme ana ladha yake binafsi. Hata kushambulia jukwaa.
Wewe Mondi mzee wa mauzo. Mzee wa sifa.
Mzee wa sifa. Na ile sio yeye, management yake ndio anafanya vitu vingine haviruhusi, sio kwamba vyote anaongea yeye. Kusumbua mitandao sio anasumbua yeye, management yake ndio inasumbua mitandao. Na haya mambo hajaanza, kila kitu anakopi ameleta hapa. Umeona? Diamond amefanya mpaka kutembea na makameramani, mabouncer. Ndio ajira zile nazo. Mpaka sasa hivi wasanii wengi wameiga vitu kama vile.
Mabouncer.
Mabouncer, kameramani nini, wanatembea nao.
Yote hiyo Mondi.
Mondi. Na vile vyote sio kuiga vizuri si dhambi.
Inasemekana kwamba Mondi ndio kaanzisha mambo ya madensa.
Ndio maana yake madensa wengi, badilisha nguo wasafi, kufanya vipi, sio mtu ana swali moja mpaka kamaliza au kigauni kimoja kile kile, sio hivyo.
Msanii unapanda jukwani na nguo moja hiyo hiyo.
Ile ile. Kaka vipi tena? Ndio ameutia thamani mziki wetu, amekopi kule kuja kufanya huko na vitu amefanya vizuri. Watu wengi walijisahau. Nikiongea tena hapa tutatokana mtihani sana.
Kwenye ukweli ni ukweli tu.
Kuna wasanii wetu walifanya vizuri na walikuwa na majina makubwa mpaka leo ukiwaangalia unasikitika. Mziki ni kama vile kujibrand. Unajua mtu anasema ukijibrand unaonekana kama sifa, ukijielewa, yaani ukijitambua. Kuna baadhi huonekani sana kufanya hivi, hata kama unalewa unalewa ndani, sio ile kukaa msanii unafanya mambo ya ovyo, unavuta bangi hadharani. Kujibrand kuonekana yani kama superstar anataka kuishi ndio kama Harmonize, huyu Diamond, Alikiba na dogo mmoja anakuja vizuri sasa hivi Mario. Unaona? Kuiga vitu vizuri sio vibaya. Yaani hata Harmonize mwenyewe alikuwa anaimba nyimbo mzuri fulani za ujumbe, lakini sasa ameingia sasa soko linapotaka muziki uimbe, ndio maana tunasikitika sana, lakini ndio soko linapotaka hivi. Ujanja ujanja mwingi kwenye muziki hivi nini, watu wamecheza club wamefanya hivi nini, mauzo kwenye YouTube nini, maisha yanatembea.
Lakini tuliona Mondi naye anavuta sigara.
Mpaka bangi anavuta zee.
Mondi.
Sio kwamba nimemshuhudia, tunaonekana kwamba watu wanafanya hivi, lakini watu wanavuta bangi kweli.
Unaona Mondi ameshika sigara kabisa, yale masigara makubwa yale, yupo na kina Wiz Khalifa huko.
Kaka, Nature avuti bangi. Ila ndo zimemchanganya mwenyewe, anavuta bila malengo. Ila yule anavuta vile kwa simu zake na akajitambua. Sasa hivi ana watu wengi nyuma anawalipa. Unaona Wasafi wanafanya kazi wangapi? Makameramani anatembea nao, mabouncer nini, madansa. Wengi wamepata ajira kupatikana yeye, na Harmonize vile vile, na Alikiba vile vile, mpaka Kimario nacho kinakuja vile vile. Na unaona unakuja vizuri ya. Kuna watu wengine wataongea majungu majungu nini nini. Wivu wa mapambano, tupambane kazini kama anavyosema Diamond. Vijana kweli hizi bifu ziwemo, lakini za faida. Kugombea ugali. Tuwe busy na kufanya kazi zetu. Na tusipigane mapanga hivi vitu kwa wivu wa kijinga, hapana, tupambane kazini. Ndio vitu vilikuwa vizuri.
Sasa tumeona Diamond yuko Marekani na ukiangalia Mondi anapiga show kali sana Marekani. Unaona kitu gani kinachosababisha mpaka Mondi anakubalika sana na watu wa nje?
Wamemtangaza. Management ilifanya kazi ya kumtangaza vizuri, na ukiangalia na dogo mwenyewe amekuwa na uchu wa kupambana. Anajifunza. Sio kama unajua unaweza kuna kauli moja unasema kwamba kusoma kuelewa, kukesha mbwembwe. Unaweza kuweka miguu kwenye beseni hapa kichwa box. Kuna mtu akiwa mwepesi wa kuelewa basi atakuwa anafanya. Ndio maana anaangalia kule afanya nataka nipite humu, ushauri mwingine anaupokea, anafanya vitu vizuri. Lazima uoje uonekane kwamba sawa.
Na dogo na swala la muziki utaimba vizuri mauzo nini, lakini naye kwenye swala la show dogo anafanya kwa sababu ni mzuri jukwani, hakuna anayemuweza kwa Tanzania.
Mondi.
Yeah, nasubutu kuongea hivyo. Kwenye swala la kushambulia jukwaa tu brother, hamna anayemuweza kwa sasa hivi. Yuko vizuri. Utunzi nyimbo nyingine nzuri. Sasa huwezi kumwimbia tu mimi mtu nilikuwa Tabata tu niimbie si mapenzi hivi sijui nitakusikiliza mimi tu, watu wengine kwa waelewe. Kuna vitu fulani naangalia, kuna ladha fulani. Kwa hizi nyimbo zote tunasikiliza sio akina Wizkid nini nini au wa Nigeria au sio Marekani huko. Ukizitafsiri mara nyingine hazina ujumbe mzuri sana zaidi ya kusifia uwezekana vileo. Umeona? Au kusifia mapenzi, yani kusifia sio anasa tu hizi nyingine. Basi ndio ninavyokaa sasa, ndio maisha yenyewe haya, kwa sababu hazipigwi kanisani wala msikitini hizi. Sehemu zenu za starehe.
Sasa ukiangalia mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa akiimba nyimbo muda mwingi za mapenzi sana. Mondi inakuwaje anaimba nyimbo za mapenzi sana muda wote?
Si ndo za biashara zenyewe hizo brother. Kuna ujumbe mwingine anaweza akaimba tukatae, lakini anaweza akaimba kama tukamuelewa tu, si watu hapa, inabidi kwamba ladha fulani hizi zikaondoka akatuimbia sie tu watu wa Mbagala hapa au Tabata hii.
Unavyoona kwamba Mondi anafika kimataifa, tumeona mpaka wakina Rihanna, wakina Chris Brown wanamkubali sana Mondi. Wanaona kitu gani kwa Mondi? Wasanii wakubwa kutoka Marekani wanamkubali Mondi. Wanaona kitu gani?
Inaweza kaa nisijue sana kwa uelewa wenzetu hao wazungu, ila inaweza kaa kujituma kwake nako. Inaweza kaa ndo sababu.
Sema Mondi bwana, yale mapete yale kidogo anatia mashaka.
Sasa sio Mondi peke yake ndugu yangu. Mbona hata kaka yetu mkubwa ambaye kwenye game naye vile vile anavaa Alikiba. Tena hizi blue bar sio nini nini, ukivaa pete kama zile unajua unavaa hivi hivi. Hiyo imani kaka. Ila kama unajikinga si kitu kibaya. Sio kitu kibaya blaza kama unajilinda. Vibaya kwenda kumchokonoa mtu tu. Ila kama unajiwekea gadi mwenyewe, hiyo si dhambi.
Miongoni mwa wanamuziki ambao Chris Brown anawakubali Tanzania, wa kwanza ni Diamond Platnumz. Chris Brown ana sababu gani amkubali Mondi?
Kaka hapo unaweza kaenda kwenye mamlaka ya kimuziki ambayo mimi sijui muziki kweli. Yaani siujui kwa kufanya muziki au kufanya vipi, lakini anaweza kaa na muono wake kwa jamaa. Umeona? Anaweza kaa na muono wake kwake, ila ana kitu alichokiona. Kama mwenye akili timamu na muziki anaupenda au mwanamuziki mkubwa, inawezekana kuna kitu kagundua kwa mshikaji.
Lakini ikitokea Mondi na Chris Brown wakafanya ngoma, itakuwaje hiyo?
Itakuwa kali kwani dogo anakoseaga bro. Dogo akoseage.
Nyimbo za vijembe zinalipa?
Kukiona kwa sababu ile kama si unatembelea bifu fulani kwamba unachokea ndo wakati huu kuna kitu gani, ndio maana watu watakusikiliza. Si ndio maana unatoa wimbo kutokana na wakati tuliopo. Kama unazungumzia corona, utazungumzia corona ndio ambayo sasa inasumbua dunia. Yaani kama umekofishana na mtu kwa wakati ule ana trend sana, ndio hicho kitachotembea. Sio peke yake akasimama na watu yule. Harmonize ana watu, Kiba ana watu, hadi Marioo vile vile. Kwa hiyo anaangalia jinsi gani, lakini dogo anajua kuchanganisha karata vizuri. Anajua kuzichanga.
Mondi.
Mondi anachanga karata vizuri.
Wewe Mondi anachanga karata vizuri. Sawa sawa.
Kabisa brother.
Sawa. Miezi mitatu imepita, Mondi alisema kwamba anahisi kufa kufa mwaka 2021. Kama uliona, lakini
Nilishuhudia kwenye visimsimu vya watu hivi, si unajua kaka.
Mondi alisema kwamba anahisi kufa kufa 2021. Aliona kitu gani?
Sijui, unajua mengine anaweza kama amejitabiria kufa. Ameingia wengine na ahadi na sio lazima kuna maisha mengine ya ahadi katika mazingira hayo. Sasa sijui ameongea na Mungu au hisia zake au alikuwa na mawazo gani, huwezi jua. Kwa sababu hiyo ni siri ya Mungu kwamba ataondoka mwaka huu au utapita huu mwaka mwezi wa 10 sasa unaondoka 21. Haujaisha, hatuwezi kumhukumu kwa sababu haujaisha. Lakini unaelekea ukingoni.
Bwana, neno moja kwa Mondi.
Mimi namwombeaga Mungu tu azidi kupambana, atusue kama hivi vijana wenzetu, sio mpaka nipate ajira mimi, kuna watu wengine wanapata ajira kupitia kwake. Ndio ajira kwa vijana, kijana anapambana, anatoa ajira kwa vijana wenzie. Kuna watu wamesaidiwa bodaboda, watu wamefanya hivi, anatoaga misaada. Unaona? Ni vitu vizuri. Unaona? Wapatikane wasanii kama wale wanapambana kama vile 20, 50, yani wa level kama ile. Sio wawili watatu tu. Inakuwa mtihani. Yani anatakiwa watokee kama wale wanapambana kweli vile, wafanya hivi. Kuua sio au yule, sema tu ana nguvu kubwa ya ushawishi. Kama vile amefungua na kituo chake cha redio, TV nini. Unaona ana nguvu kubwa. Namwombea Mungu tu azidi kupambana, ampe afya njema, maisha yaende.
Eh bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa.
Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Unajua bwana.
Eh bwana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.